Wizara ya Usalama wa Ndani imeelezea wasiwasi wake kuhusu chimbuko la mabilioni ya fedha zinazotumiwa na wanasiasa kwenye kampeni, huku serikali ikishuku kwamba huenda fedha hizo zinatokana na shughuli za kifisadi. Waziri Fred Matiang'i amekinyooshea kidole cha lawama chama cha mahasibu nchini ICPAK kwa kutowajibika katika shughuli zao za kuangalia ulaghai katika taaluma hiyo, huku akisema kwamba tayari idara ya upelelezi ina ripoti ya visa kadhaa vya utapeli na njama za kuficha wizi wa fedha za umma zilizojipata mikononi mwa watu binafsi. Leila Mohamed ana taarifa hiyo kamili.
Ili kukabiliana na janga la ufisadi nchini, Waziri Fred Matiang'i amewataka Wakenya wote, hasa wenye ujuzi maalum wa kutambua wizi, kujitokeza na kuisaidia idara ya usalama kukabiliana na janga hilo.
Documented for you 18 cases where investigations are complete and they involve accountants and members of your organization.
Aidha, Waziri Matiang'i ametaja ripoti ya kituo cha ripoti za masuala ya fedha FRC ya mwaka 2022 ambayo inaonyesha kwamba uchunguzi wa taasisi hiyo umefichua shughuli za kihalifu katika miaka ya 2018 na 2021 ambapo shilingi bilioni 374 zilipotea. Yamkini makachero kutoka DCI wanaendelea na upelelezi.
The pending bills that we have been having in government, when I came in, I started with 6 billion shillings in the prison service. Half of them are unpayable because procedures were not followed. Some of them are cooked. And by the way, the people who cook them are not Mama Mboga we collect from Korogocho or anywhere. It is members of ICPAK.
Japo serikali imefanya kila iwezalo kufunga mifereji ya watu kujinufaisha na mali ya umma, Matiang'i amesikitishwa na wanaopanga hesabu, hususan mahasibu ambao wanashirikiana na wakora kuiba au kupora fedha za umma. Ongezeko la uporaji au utapeli katika idara za serikali umeathiri pakubwa huduma kwa umma, mbali na kupandisha gharama za miradi mingi ya serikali. Leila Mohamed, NTV.